Huyu mama anaitwa Chioma na huyu mtoto anaitwa Joy. Hapa Joy anamwambia mama, ngoja nikanunue maji ya kunywa. Bi mkubwa anaendelea kupiga jaramba. Maisha yao inaonekana ni duni kabisa. Basi walikuwa wakipiga kibarua kwenye nyumba, yani saidizi fundi. Wakati huo mtaani tunakutana na bidada anaitwa Joy. Joy akawa amesimama hapa, mara ameitwa na tajiri mmoja kwenye ndinga. Basi Joy anajisogeza mpaka pembeni. E, tajiri, vipi? Kuna sehemu nataka nikakusaidia kubeba matofali. Nyumba yako iko sehemu gani? Yani ni site yako? Mshikaji akasema hapana, kuna sehemu naulizia kwa Mandevu Chole. Mandevu Chole. Ah, sasa Mandevu Chole inaonekana ni tajiri na wewe ni tajiri pia, lakini ngoja nikuelekeze. Unanyosha kushoto, unakunja kulia, hapo hapo ukifika unaulizia kwa Mandevu. Mshikaji akasema sasa kulia kushoto? Ah, sasa kama unataka sunipe pesa nikupeleke. Mshikaji hapa akamwambia hapana, mimi naenda mwenyewe. Sasa kama unaenda mwenyewe ndo unaenda kushoto kulia hivyo, ukifika utakuta kuna nyumba kama tisa hivi, ile ya pili ndio ambayo anakaa huyo Mandevu wako huyo. Kwa hiyo tukifika pale ndo hapo hapo. Basi mshikaji akamuuliza, wewe unaitwa nani? Bidada akasema anaitwa Joy, na mshikaji akasema John. Bidada akafurahi akasema kwa hiyo sisi ni wakina JJ. Ndio hivyo. Basi bi mkubwa akamkuta hapo. Wakati bi mkubwa yuko hapo, mshikaji kama anamfahamu hivi bi mkubwa. Basi mshikaji akaita Chioma. Bi mkubwa akageuka. Ah, John, wanafahamiana mzee baba. Mzigo unatutupa upande wa pili huku. Huu upande wa pili kuna bi mkubwa mmoja, inaonekana bi mkubwa akishua kinoma noma, akawa ameshuka kwenye ndinga anazama ndichi humu. Sasa upande wa pili huku tunakutana na huyu mtoto. Huyu mtoto anaitwa Tala. Sasa akafika hapa anamwambia Tala, unaendeleaje? Bidada akasema mimi naendelea poa tu bi mkubwa. Huyu bi mkubwa wake anamjali sana na akamwambia baba yako ameenda kijijini mara moja kuona ndugu zake. Sasa unaambiwa kwamba yani huu mzigo ni noma noma mzee baba. Sasa huyu bi mkubwa anaitwa Oliver. Sasa wakati Oliver ameondoka, kumbe haka katoto kako kamemuingiza mshikaji hapa. Sasa huwezi amini ni mchepuko. Oya, wangapi tumepitiaga hizi mambo. Basi unaambiwa kwamba haka katoto kanajidai kama kanaenda shule, lakini kwa sasa kanifaa kanaumwa, kameingiza lijamaa hapa limwanachuo lenzie. Basi lijamaa likasema wewe ngoja tupigane au sio? Mzigo unatuleta huku kijijini kwa kina Joy. Basi Joy anamwambia sasa, kwa nini mama kuniambia mapema kama nina mjomba mjini afu ni tajiri? Sasa kumbe huyu ni mjomba wake na huyu mtoto Joy. Basi hapa bi mkubwa wake anamwambia Chioma, hebu naomba tupishe mara moja na mazungumzo na anko wako. Basi mshikaji akawa anamwambia dada, sasa mbona ulikuwa hupatikani? Lakini dada yake akamwambia tangu umeenda mjini haujawahi kuja kuangalia familia yako. Mshikaji akasema na wewe pia mbona hujanitafuta? Sawa, mimi John sijakutafuta kwa sababu hujue huko kijijini maisha magumu, mpaka niweke salio ni ngumu, lakini wewe ni tajiri, umeshinda hata kuja kunitembelea. Miaka mingapi imepita John mpaka anko wako huyu kauzeni wako ameweza kukua huyo anko wako. Basi mshikaji akamwambia naomba nisamee tu, ujue majukumu yalikuwa mengi. John, majukumu gani yalikuwa mengi huko mjini? Unanisahau mimi dada yako, ninafubaa, ninateseka. Basi John akamwambia mimi nitalipa fadhila kwa kuondoka na anko wangu, nitaenda naye mjini nikamsomeshe, maana mazingira haya yanaonekana yako poa kabisa. Ah, hapana, uende na mtu. Sikilize dada, najua maisha yako hayako poa. Basi bidada akakubali na akamwambia aisee, mtoto wangu Joy, nenda huko mjini kawe vizuri, kasome, kapambanie hali yote, si unajua maisha yetu ni duni huku. Basi bidada anaondoka na anamwahidi mamake atampigia akifika mjini. Kisha mshikaji anamwaga dadake na anamwahidi kwamba atamsomesha. Basi unaambiwa kwamba mshikaji kafika mjini na kumbe huyu bi mkubwa ndo mama mtu wa huyu mshikaji John. Basi John anamwambia kuna mgeni nimekuja naye. Bi mkubwa anadhani ni mgeni gani huyu? Basi kaka anafika kajoi ni kashamba kishenzi, oh ma shikamo, wewe ndo mgeni wangu sasa sikiliza, nifuate chumbani tuende tukazungumze mara moja. Basi mshikaji anamwambia sikiliza Joy, nakuja mara moja. Joy anaanza kushangaa nyumba hapa, anasema jamani, mbona hivi vitu ni amazing ese. Huku chumbani moto umewaka. Mshikaji anakuja kumtuliza. Sikiliza, yule ni mtoto wa dadangu, hata kama mtoto wa dadako. Mi najua ni mtoto wa mpenzi wako. Mi nafikiri sina akili. John, usinifikiri mimi mtoto mdogo. John akamwambia sikiliza, mimi nakwambia ni mtoto wa Chioma. Chioma gani ana mtoto mkubwa hivyo? Basi mshikaji akambembeleza mke wake, lakini mke wake akasema haiwezekani mimi kukaa na watoto wa ndugu zako hapa. Basi upande wa pili, haka kajoi ni kashamba kaka kanashika remote nini, kanashikashika vitu vya home ndani. Bidada.
Oliver anafika hapa anakamwambia wewe usiguse vitu hivi hapa, sawa. Huku nyuma mshikaji akakohoa, basi Oliver akawa anaondoka zake. John anakuja kumtuliza hapa, anamwambia anko, wewe usijali, hapo umekuja kwa anko wako, twende nikakuoneshe chumbani kwako, sawa. Na hii nyumba ni ya kwako. Hey, kwa hiyo nitakuwa nalala humu, mimi nikajua nitakuwa nalala nje huko. Basi mshikaji akawa anampeleka Joy chumbani huko. Huku chumbani kumbuka kuna huyu mchizi. Sasa hapa mchizi akamwambia mbona kana nasikia kuna vishindo vinakuja, lakini hapa I say Tala akamwambia sikiliza, inatakiwa ujibanze huko chooni. Basi mzee akawa anafika hapa. Sasa akawa amefika hapa anakuta mtoto wake anaumwa. Mtoto wake anamwambia baba, mimi naumwa alafu siko sawa kabisa. Basi baba akamwambia sawa, lakini akasikia sole cousin, jamani kauzeni wangu wewe sikiliza, huyu ni kauzeni wako, kwa hiyo mtakuwa mnaishi naye hapa hapa. Kauzeni kivipi baba, mimi siko tayari kukaa na mtu humu ndani. Bidada anashangaa tu, he. Mwamba akasema sikiliza, mjomba, basi wewe baki hapa hapa ndio chumba chako hiki hapa. Ha jamani, room langu hili, ha jamani, chumba kizuri, kauzeni wewe mzuri eh. Kauzeni akamwambia sasa sikiliza, mimi natoka hapa, hakikisha uingii sehemu yoyote ile, baki hapa paganda hapo hapo, sawa. Anakuja kwa mama yake huko, anamwambia mama, mbona mimi sielewi baba ananiletea watu ambao wananuka. Mama akamwambia sikiliza, yule pale ni ndugu yako, ni kauzeni wako. Mama, hata kama mimi siwezi kukaa na mtu ambaye ananuka. Temu hizo anamsema, mwisho wa siku bidada anajinusa, hey, mimi nanuka. Basi unaambiwa kwamba bidada anatengwa kwamba yeye ananuka ise. Bi mkubwa akamwambia sasa sikiliza, inabidi niongee na baba yako, huyu arudi kijijini kwao, hatuwezi kumlea hapa. Na akamwambia wewe toka hapa, nimekwambia ondoka. Basi anaondoka hapo Joy, lakini ameshaambiwa yeye ananuka. Aisee, kumwambia binadamu mwenzako unanuka, yani ni uzalilishaji aisee. Baada ya hapo anakuja kuongea na mume wake. Mume wake anamwambia una shida gani? Lakini Oliver anamwambia sikiliza John, mimi siko tayari kuangalia mtoto wangu anateseka. Mtoto wako anateseka kivipi? Yule ni mtoto wa dadangu, hata kama. Kwa hiyo na mimi nilete ndugu zangu wote mtalizika. Mshikaji akasema hata kama tunatupwa asubuhi mapema hii sasa, bidada ameambiwa ananuka, inabidi aoge. Mshikaji anamuuliza unafanya nini hapa? Bidada akasema mimi hapa nipo naoga, kijijini kwetu waga tunaoga nje, kwa hiyo naomba niache. I say John akamkataza akamwambia bafu liko huko chumbani kwako, sawa. Basi upande wa pili mshikaji anatolewa hapa. Oya, noma sana unaambiwa. Anamwambia sasa mambo gani? Ulisema hakuna mtu. Ni kweli hakunaga mtu siku ya mchana na siku leo ya Jumapili tunakaga tu sisi, wote wanaenda makanisani huko. Mshikaji akasema sasa inakuwaje sasa? Oh, sikiliza, hebu ingia huko kama kuna mtu anakuja. Time hizo hizo kuna mtu akawa anakuja. Ni nani? Ni mzee wake. Mzee wake amekuja na huyu dada. Basi akamwambia sikiliza, hebu muoneshe bafu aoge. Nimuoneshe bafu aoge, bafu langu ni share na huyu mtu mchafu. Ndiyo share naye, lakini dingi mimi siko tayari kushare naye. Mzee akamwambia sikiliza mwanangu, mimi naondoka, kwa hiyo mwangalie huyu ni mwenzako, sawa, kauzeni wako, ndugu yako. Basi akamwambia mimi nataka nioge, twende nipeleke bafu. Ah, nataka bafuni. Ah, twende nikakuoneshe bafuni. Lakini kabla bafuni inatakiwa usome kwanza kitabu hiki hapa, sawa, hakikisha umemaliza chote. Basi Joy anachukua kitabu anaenda zake sebleni. Anamwambia haya, soma kitabu chote. Oya, oya, oya. Sasa njoo. Oya, njoo basi. Mshikaji anakuja hapo. Sasa inakuwaje? Mbona sielewi? Oya, sikiliza. Nimeshamtoa hapo. Basi mwamba anashangaa, wewe vipi tena mbona hujaoga? Anasema ameniambia nisome hiki kitabu chote kiishe. Mdingi anamwambia nenda kaoge kwanza. Bidada akamwambia hapana, lakini bidada amefukuzwa na mzee wake. Basi akamwambia sikiza kauzeni, nimeambiwa nioge bwana. Nionyeshe bafu. Basi akamuonesha mko bafuni na akamfungia. Sasa bafu gani hili eh? Kampeleka huko chooni. Sasa kumbuka huyu ni mshamba. Sasa muda huu anapata muda wa kumtoa mshikaji hapa. Akamwambia usikiliza, hebu twenzao sasa hivi hakuna mtu. Bidada huko chooni analalamika, jamani mbona nimefungiwa tena? Wakati anataka kutoka hapa, kumbe mzee alikuwa hajalala. Mzee akashtukia kama kuna issue hivi. Da, akagundua kuna mchezo nini au ni majini. Basi akarudishwa tena mshikaji. Mshikaji akasema sasa inakuwaje? Mimi nalala tena hapa. Sasa hapa bidada akamwambia wewe sikiliza, hakikisha unaoga sawa. Akamfuata huko bafuni. Oya, mshikaji akawa anaomba Mungu tu asikutwe hapa. Akamwambia sasa sikiliza, nitakiwa siku ya kesho nikutoe asubuhi mapema sawa. Baba atakuwa ameenda kazini, mambo atakuwa kama hivyo. Mida usiku basi bidada njaa ikawa inamuuma hapa. Akasema jamani, nataka na mimi niongezee nakulaga. Madam nakula hatari. Jamani mpeni mtoto chakula, mbona hampi? Naona tu mnapakua nyewe wenyewe, mtoto hampi. Huyu mama ni gaidi kishenzi. Akasema ale chakula cha nani? Amepika, amechanga. Kwa hiyo sikiliza, hii sio tabia nzuri. Mama naye akasema sio tabia nzuri kukaa na watu wanaonuka.
Anti, shangazi. Shangazi akawa anaondoka hapo, na akasema mimi naenda kulia chumbani na asinifuate mtu. Mzee akabaki kumtuliza pale, akamwambia sikiliza Joy, kila kitu kitakuwa sawa, umesikia? Lakini Joy yeye anashangaa shangazi yake ameondoka, kauzeni wake ameondoka, na anamwambia sio poa kabisa, anajisikia vibaya. Yani kama vipi nirudi kijijini. Lakini akamwambia sasa sikiliza, chukua simu mpigie mama yako mwambie umefika mjini. Ah, ngoja nitoke nje nikampigie. Basi bidada akawa anatoka nje hapo. Oh mama, nimefika mjini. Mama kamuuliza vipi, hawakunyanyasi huko mjini? Hapana, hakuna yoyote ananinyanyasa. Yani kila mmoja hapa amenipokea. Yani ananiona kama mimi ni star vile. Akamaliza kuongea na simu na anarudi ndani. Sasa wakati anarudi ndani ikabidi aende kulala. Anashangaa, anamuuliza vipi wewe? Sehemu ya kulala watu wanne ila unalala mwenyewe. Basi bidada akasema mimi nitalala kama tunavyolalaga huko kijijini. Basi Joy yeye akachapa hapo. Asubuhi mapema Joy ameamka kufanya kazi. Mwamba anamwambia lakini haipasi ufanye hivyo. Lakini mshikaji Joy akasema sikiliza babangu, mimi wacha nifanye kazi. Nimeshazoeaga kuamka kwenda kulima. Kwa hiyo hizi kazi kwangu ni rahisi tu, sawa. Basi mshikaji ana enjoy kishenzi, yani kumuona anko wake ni mchapa kazi. Tunaletwa huku kwenye pango, basi huyu mshikaji anaga makazi maalum. Yani ni mshikaji mmoja ambaye haeleweki, mara lale huku mara huku. Sasa mshikaji hapa anamwomba hifadhi siku chache. Basi bidada anakubali, anamwambia sikiliza, wewe jiandae twende nyumbani, sawa. Basi mshikaji anamwambia lakini so kuna yule mwanamke wako yule anayenuka. Hapana, yule hatuwezi, sawa. Wewe twende tukaenjoy, sawa. Andaa begi lako tuondoke, mimi natoka mara moja, sawa. Basi leo bidada kanashangaa mlango unagongwa. Nani? Ni huyu bidada. Sasa bidada akutarajia ukakuta hapa, alikamwambia kaka anakaa chumbani. Wewe vipi? Mbona niangalia? Sikuelewi, afu unaniangalia vibaya. Bidada akawa anaondoka zake, akamwambia oya, ingia, kuna bwege tu hapa. Basi mwamba anashangaa kushtuka kumuona mtoto wa kike. Eh, ni wewe tena? Oya, unajua niliwaona nyinyi. Hata kama oya, sikiliza, kaa kimya, sikiliza baby. Hebu tuenzao chumbani. Hey, hey, wanaitana baby hawa. Hey, jamani. Hey, baby. Kivipi tena? Huyu mtoto vipi? Anasoma shule kweli? Nini kimetokea hapa? Basi wakati anakuja chumbani akawafuma, wanataka kupelekea na mioto. Jamani, nyie mnataka mfanye nini? Kwa hiyo nyie kuna kitu mlikuwa mnakifanya hapa. Ah, ndio maana huyu mshikaji anakaaga bafuni. Ah, aisee, hii nyumba imekuwa ni ya mashetani aisee. Bidada anaongea kishenzi, anamwambia sikiliza, kauzeni kuanzia leo nitaenda kusemea kwa baba na mama. Basi akasema sikiliza, inabidi nikufungie hapa. Tena wako hapa, kashangaa amekuja tena. Oe oe oe, sikilizeni. Nyinyi mnasema mimi nanuka, afu nyinyi ndio mnafanya mambo ya kishenzi. Kakakaa kwanza hapa, akabeba juisi ya mgeni. Oe we vipi, mbona beba juisi ya mgeni hapa? Mimi nikuja kuangalia TV. Kanauzi kishenzi. Sasa mnakuja kuangalia TV. Baby, sasa mambo gani haya? Sisi hatunjunji nini? Hatunjunjani. Amjunjani nini washenzi nyie? Baba akija nitamwambia. Basi bidada akawa ameondoka zake kidogo hapo. Sasa akawa amebaki hapa, akamwambia wewe sikiliza, mwache kauzeni wangu bwana. Unachomfanyia sio poa. Mshikie, akamwambia wewe unanuka. Wewe mimi nanuka. Wewe unanuka bwana. Sikiliza, unanuka bwana, kaa mbali. Ah bwana, mimi nanuka vipi? Mbona sitoi harufu yoyote? Mimi niko poa tu na harufu yangu iko bomba tu. Anamsogelea na anamwambia sikiliza, yani unachokifanya wewe kuingia kwenye nyumba unafanya makosa na sijapenda wala nini. Mara bi mkubwa akawa amewafuma hapa. Sasa bi mkubwa mawazo yake anajua ni huyu bidada ameingiza wanaume. Ah mama, bora umerudi aise. Kwa hiyo kama nimerudi wewe unaingizeje wanaume humu ndani? Oh wow. E bwana, sehemu ya kwanza tunaishia hapa. Tuambie kupitia maoni yako. Episode ya pili unatamani tuilete lini? Umeonaje mzigo huu hapa kutoka kwa Adikilikili TV? E bwana, drop comment yako hapo chini. Unatazama mzigo huu hapa ukiwa wapi? Tena story wako unaitwa DJ Panado, zela kutuliza maumivu. In case mwanetu kama bado hujabonyeza alama iliyoandikwa subscribe, ni wakati wako wa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Na kutakia siku njema na yenye baraka. Tukutane episode ya pili ambayo ya mwisho. Bye bye.